I'm sure everyone night has just been ruled by that boxing match. Manze hapo naye hakuna mtu hata sasa najua hakuna mtu amedozi. Boxing gani hiyo? Unapiga msee njwanga bro. Kumbe bro hujasoma. Hakuna siku, hakuna rules. Hakuna rules ya boxing. Nasema upige msee njwanga. It is up of your head bro. Piga mtu huko juu, unaenda huko chini fanya nini bro? Sasa ufanye hivyo alafu huyu msee waende waseme ati huyu msee hawezi zaa tena. How will you feel? You still call yourself a lion? It's like a lion that eats a dead gazelle. You ain't a lion, bro. You ain't a lion. Hapo naye umeangukia. Umemchezea kasheri bro. Umemchezea wisheri. Anyway, big up to Obinna. Big up to DJ Afro, Amigos, and everyone who's been waiting all that time, all those days. It was even a month, only to come and see this stupidity. I can't say that that is a boxing match. That ain't a boxing match. It is because Majembe said that he would smash your girlfriend, maybe. So he decided to attack his private parts first. Because huyo mzee kama angekupiga, angeenda na wewe nyama. Na tena hapo wasee wenye wako hapo wangemsaidia kukuletea. Kupelekea hapo Kasarani hapo nyuma hapo. Mpige njwanga kwanza. So he decided pige njwanga kwanza. Lakini hey, wazee Kenya wazee. Strategy ni mingi ya kutafuta dola. Anyway, sawa, lakini ujue baba akirudi form hiyo BBL utaipiga njwanga wallahi. Na uende shule bro. Go learn about boxing match. Okay? Fanya watu walali, watu wamekasirika. No one is happy, even the president. Even I saw Jalango very disappointed. Everyone was disappointed. How would you reward such a impunity? Means that you are not qualified to be the chairman of that boxing. We need a match. We need a match. Us as the people of Weka Mawe, Mbavu Destroyer, tunataka rematch. Huyo mzee tunataka tumuonyeshe ngumi, vita ya ngumi kwa ngumi. Wacha ku attack private parts bro. That's a family attack. Weka Mawe ni mbaya siku zote.